Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.
Yatashughulikiwa. Mawaziri wa elimu nitawatuma kwa ajili ya kuja kushughulikia mambo yenu. Mna shule za sekondari ngapi hapa? 3. Na high school moja imeshaanza kufanya kazi, si ndio? Changamoto ipi? Njoo wewe mwanafunzi hapa. Mwacheni wewe mwana mtoto aje.
Ndio.
Hebu eleza mwanangu, ina changamoto gani?
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Monica Bernard Dungu, ni mwanafunzi wa kidato cha 5 shule ya Ingwe. Mimi kama mwanafunzi, changamoto tunakutana nazo shuleni, changamoto ya kwanza kabisa ni upungufu wa walimu. Shule yetu imeanza mwezi wa 7 tarehe 30 ndio mwaka rasmi iliyoanza kuhudumu kama high school. Lakini katika shule hiyo tuna upungufu wa walimu, upungufu wa vitabu rejelea kwa wanafunzi wa ordinary level pamoja na advanced level. Changamoto ya pili tulionayo katika shule yetu ni upungufu wa mabweni pamoja na vitanda vyake. Tuna bweni moja ambayo tuna share wanafunzi wa ordinary level wa kike pamoja na wanafunzi wa advanced level wa kike. Katika bweni hilo tuna vitanda vichache ambapo inapelekea kitanda cha futi 2.5 kwa 6 tunalala wanafunzi watatu. Changamoto ya tatu tulionayo ni upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na viti na meza za kusomea. Changamoto hii imekuwa ni kubwa sana katika shule yetu, inatupelekea darasa la kukaa wanafunzi 45 tunalazimika kukaa wanafunzi 50 hadi 60 mpaka 70 kwa kubanana na kwa kuchangia meza moja wanafunzi zaidi ya wawili. Changamoto namba 3 tulionayo katika shule yetu ni upungufu wa vyanzo vya maji. Shule yetu ina uwezo mkubwa wa kuvuna maji, lakini hatuna matenki ya kuweza kuvunia maji katika shule hiyo ili kuweza kujimudu pale ambapo shida ya maji inatokea. Changamoto namba 4 tulionayo, namba 5 tulionayo ni ukosefu kabisa wa maabara katika shule yetu, hasa maabara ya somo la jiografia ambayo ipo jengo peke yake ambayo linalazimika kutumika katika kufundishia, wakati ni jengo la maabara ya jiografia na vitendea kazi havimo. Hakuna tools zozote zilizoko katika maabara ile pamoja na viti na meza kwa ajili ya kuendeshea practical za geography. Changamoto nyingine tulionayo ni upungufu na ukosefu kabisa wa library katika shule ya Ingwe High School. Hatuna maabara, hatuna maktaba kabisa ya vitabu. Changamoto hii imekuwa ni kubwa sana na inatupelekea sisi wanafunzi kushindwa kuendeleza masomo yetu vizuri. Tunakosa vitabu rejelea kwa kidato cha 5 na kidato cha 6 wa mwaka kesho ambao ni sisi. Tunakosa vitabu hivi na inatulazimu sisi kutumia zaidi ya kitabu kimoja wanafunzi zaidi ya watano. Kitabu kimoja tunakitumia kwa kuchangia, na vitabu hivi shuleni havipo. Inatulazimu wazazi kutoa pesa kununua. Mheshimiwa Rais, tunatoka katika familia maskini, tunaomba uweze kututatulia tatizo hili. Tatizo lingine, sisi ni wanafunzi tunaokaa bweni, hatuna gari la kuweza kupeleka wagonjwa hospitali inapotokea tatizo
Mwache hapo hapo. Monica, kaa hapo hapo. Monica oye! Lakini wanaume wa Nyamongo vijana si ajabu wameshaanza kumwangalia angalia. Wanafikiria hata kutorosha. Washindwe kabisa, wasimsogelee Monica. Kwanza Monica, nakushukuru sana, umezungumza kwa niaba ya vijana wengi na wanafunzi wengi. Nilitaka tu niulize kwa sababu mimi natamani nichangie sasa hivi kwa maneno ulionigusia. Lakini